Bana, nyuma yangu ni makao makuu ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans ya mwaka 1935, klabu kongwe zaidi nchini ambayo kesho watakuwa na kibarua dhidi ya mtani wao Simba. Bana, tupo hapa kupata maoni ya wanayanga ambao wenyewe wamekuja pia kununua jezi siku ya leo, lakini pia kukata tiketi za kuingia kwenye mchezo wa kesho wa dabi, mchezo ambao utakuwa ni mchezo wao wa 21 msimu. Je, Yanga ataendeleza rekodi yake ya bila kufungwa? Lakini pia mashabiki wamejiandaaje kuelekea mchezo huu hapo? Maneno yao matakatifu kuelekea mchezo huu hapo watakwenda kusikia mmoja baada ya mwingine. Mashabiki wamejipanga vipi kuelekea mchezo huo? Tangu ulikuwa una maoni gani kwenye mchezo wa kesho?
Bwana, mchezo wa kesho hauna yani kwetu sisi wanayanga hatuna pressure, tukae vizuri tu sababu mechi ngumu sisi tumeshamaliza. Na Mungu ilikuwa ni mechi ngumu imeisha. Hawa sisi ni wateja wetu. Kila msimu kwenye ligi sisi tunapiga tu hawa. Kwa hiyo wenyewe walijua hilo. Sema tu ile tutengeneza mechi iwe na upinzani, lakini hatuna upinzani nao sasa hivi.
Vipi sasa hivi kambi tunatokea kule kule au kuna sehemu tulikuwa tumejificha kidogo?
Kambi pale pale. Hii timu kubwa bwana.
Kuna anasema nyie lazima sana nani sana yani. Wazee wenu wanafanya kazi nzuri.
Hiyo kitu inajulikana wao. South Africa walionekana Afrika Kusini kule katikati ya uwanja waliwasha moto inajulikana, washeta mapaka uwanjani. Si ushasikiaga kashifa yote uwanjani? Ushasikia? Hata siku moja hatuna kitu kama hicho.
Wanasema mnavunja mageti, mnapita mageti sio?
Swala geti ndio muona uchawi. Geti unavunja tu, lakini sio nani. Sisi tunaingia uwanjani kwa ajili ya mechi tunashinda. Wimu tunasajili vizuri wachezaji kwa ajili ya mechi.
Kesho unajua sare sio ushindi kesho.
Sare labda wao wa kushangilia sare ni wao. Si waga hatujai kushangiliaga sare na wao. Huwa tunaumia. Hata mechi ya kwanza waliumia, sisi tuliumia. Msimu uliopita mechi ya kwanza tuliumia, pili tukashinda vizuri tu. Umeona bwana, wakatulia. Na safari hivyo hivyo. Walipata sare mechi ya kwanza, hii ya pili tunapiga kama kawa.
Bana wewe mpaka umefikia kununua jezi siku ya leo, imani umeitoa wapi kwamba lazima huyu mtu afanye hichi kitu? Nani amekupa imani ya kuhakikisha kesho unanunua jezi? Leo kesho unaingia na jezi?
Imani hiyo nimepata kikosi changu kizuri, kiko vizuri, yani nimetimia na kikosi kipana. Tofauti na wao, wao wana kikosi kipana. Ndio kimenipa jeuri.
Kuna mtu aliwahi kuandika akasema Mayere sio kitu, lakini pia kuna mtu kaniambia Mayere ukimwangalia wanaomfuata ni Watanzania tu, wakina Lusajo wanaweza kupiga goli kama zake. Wewe unazungumziaje performance ya Mayere kwa ujumla?
Mayere kwa mtu wa mpira yote hakuna anayempinga. Kwa miaka hii yote mitano sita hii sijapata kuona steka kama yule. Wenyewe wanajua, hata watu wa Simba wanakwambia, wanaojua mpira, lakini viongozi wao wakubwa kina Lage wanasema yule mtu ni hatari. So magoli anayofunga Mayere ni magoli magumu. Hajawahi kufunga goli jepesi jepesi. Magoli yake yote ukiangalia ni magumu katikati ya mabeki, umeona ndo anafunga. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni steka ambaye tumepata bahati kwa steka kama yule. Kwa hiyo ina maana mimi hata kesho atatupa furaha tu kama kawaida.
Bana, neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba unaweza kuambia nini watani wako?
Nawaambia tu waje uwanjani kwa wingi, sababu na wasizimie, maana wachelewi pale kudondoka, na tunashauri machela ziwepo nyingi sana za kuwabeba, sababu unaweza huyo Mayere jinsi atakavyotetema anaweza yani siwezi kuongea vizuri ndio wangu.
Na viti wasivunje. Viti bwana wasivunje.
Watulie.
Wenzetu wana tabia ya kuvunjaga viti. Wasivunje viti.
Wale jamaa wana hasira watawapiga.
Hizo hasira zao zitatulia. Hasira zao kwa Orlando huko.
Mbona kama pressure ni kubwa kuelekea kesho?
Haijawahi kuwa na pressure kwa sababu naiamini timu yangu.
Bana, wanasema mnyama akajeruhiwa, na mnyama akijeruhiwa haijalishi uwe umemfuata hifadhi kwake au amekufuata kwako, lazima akufanye chochote anachokitaka.
Hiyo itakuwa ngumu kwa sababu akishajeruhiwa lazima kuna nguvu zimepungua. Kwa hiyo tunakuja kujifanya sisi kama Yanga tunakuja kupiga pale pale alipojeruhiwa, kumpunguza makali zaidi. Kwa hiyo kesho lazima alale.
Ila wanasema bwana, dabi mnashindaga ndio hawakataa, ila uwaga kuna ndumba nyingi sana mule ndani.
Hayo ni maneno ya mashabiki, lazima waseme hivyo, lakini kwa tunaojiamini tuko vizuri, hamna ndumba wala nini, mpira, na kesho wataona mpira.
Kesho bwana, unategemea Simba anakufa goli ngapi?
Kuanzia 2 kwenda juu, Mayere lazima watetemeshe. Hilo linaeleweka. Lazima watetemeshe, hamna Onyango wala Enoki, wote lazima watetemeshwe kesho.
Wanasema bwana Mayere huenda akafeli tena kwa sababu hata mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza alifeli na Inonga alishinda bato.
Hapana, hakufeli, sema tu ni mbinu za kimchezo zilishindikana, akashindwa kupata goli, lakini yeye yuko vizuri na kesho lazima atafanya kitu.
Poa, asante sana.
Haya.
Bwana Rasta, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Bwana, wewe ni mwananchi au ni kwamba kuna mtu umemsaidia?
Mwananchi sana mzee wangu.
Bwana, kuelekea siku ya kesho mchezo dabi ya Kariakoo, umejipangaje kama shabiki?
Kama shabiki bwana, mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu naiamini timu yangu bwana.
Kesho unashinda goli ngapi?
Kesho tunashinda 2 bwana.
Wamesema mnyama kajeruhiwa akatoka South Africa kwa Madiba akiwa amejeruhiwa, kwa hiyo hasira zake zipo kwenu.
Hasa akijeruhiwa kwetu si ndio burudani mzee wangu. Hey.
Kwa maana vipi sasa mnatokaje tokaje?
Kwa maana hiyo atakuwa kapungukiwa sana na nguvu nyingi. Kwa hiyo nafikiri ndo tutampiga vizuri sana.
Bana, wanayanga kama unavyosikia wenyewe wanajiamini, wanaamini kesho imemalizika. Nipo nao hapa wengi tu, wenyewe watatupa maoni yao pia kuelekea mchezo wa kesho kwamba wanafikiri nini kitakwenda kutokea. Bana kaka, mambo vipi?
Kawaida.
Bana, siri kubwa ya imani yenu mlionao mpaka mnasogea mnaamua kuchukua jezi mpya ili kuhakikisha kesho mnapendezesha kwa Mkapa ni nini?
Ushindi upo mkononi mzee.
Wanasema mnyama kajeruhiwa lakini.
Hajeruhiwi, yani hamna lolote kile. Si hatuna wasiwasi na jamaa. Yani sisi tunasubiri dakika 90 tu, ila ushindi si tunao kwa 100%.
Bana, wanasema mnaposhindaga game zenu huwaga kuna ndumba nyingi sana.
Wao ndo wanasema hivyo. Sisi tumetulia tu, maana hatuweseki.
Goli la kwanza anapiga nani kesho?
Yupo mzee wa, unajua? Yupo pale. Hii ni mechi yake kabisa, alikuwa anaiahidi na ameahidi mashabiki kufanya kitu cha uhakika leo.
Bana, itakuwaje kama Inonga atafaulu bato yake kama alivyofaulu mchezo uliopita?
Mwanangu mimi sitaki sana kuzungumzia maadui sana, yani. Nataka nizungumzie timu yangu tu basi.
Unaamini kesho mnampiga mtu?
Uhakika, yani mimi siweseki, sitetereki, ndio maana nimenunua jezi ya msimu huu.
Bana, kesho mnakutana na mtani wenu. Unawaahidi nini mashabiki wa Simba?
Yani mimi nawaahidi mashabiki wa Simba wapokee tu kipigo kutoka kwa Yanga.
Wanasema mnyama kajeruhiwa ana hasira kali sana na yoyote anayekutana mbele yake lazima aumie na wa kwanza ni wewe. Vipi kama mnyama atakuwa wa kwanza kukufunga msimu huu?
Yaani mimi nina uhakika mnyama anifungi. Yaani mimi nadonoa pale pale alipojeruhiwa, mimi napiga pale pale kwa sababu mimi namuweza nje ndani mnyama. Kwa nisumbue hata kidogo.
Kuna watu nimepita huko wanasema wale Yanga ndumba sana, wameshalala Morogoro huko sijui.
Hamna ndumba, si tunacheza mpira ndio maana wanatuona kama tunapiga ndumba. Hamna ndumba yoyote, sema mpira tunauweza.
Bana, Morrison mechi ya mwisho ya Kaizer Chiefs ameupiga mwingi. Unazungumziaje kiwango chake na kuelekea mechi?
Yule kwetu hana maajabu ule, yule si tumemlea wenyewe, kwetu hana maajabu. Hana maajabu kwetu hata kidogo. Tunamkabidhi Dickson Job. Hatembei hata kidogo. Hata kidogo, yule hana maajabu kwetu.
Bana, wanasema Chama alikuwa amewamisi sana pia kucheza na nyinyi, kwa hiyo kesho lazima muumie.
Chama hana maajabu kwa sababu mimi najua Chama alivyoenda huko amerudi hana chochote kile. Kwa hiyo Chama hana mpira wowote ule. Tunamwekea pale nani Alidi Aucho pale. Hatembei hata kidogo.
Bana, wewe kesho unapata ushindi wa goli ngapi?
Mimi wale nikiwakosa kosa sana nawapiga tatu.